Leo majira ya asubuhi katika mtaa wa Marala wilaya Babati mkoani Manyara kumetokea tukio la nyumba kuungua kwa moto katika maeneo hayo, na nyumba hiyo ndani kulikuwa na mtoto mdogo, lakini pia mfanyakazi alitoka nje, na kwa bahati mbaya mwenye nyumba yeye alikuwa hayupo, alikuwa kazini. Kwa hiyo alivyorudi akakuta nyumba tayari inaungua moto na tayari fire wamefika kwa ajili ya kuzima moto ule. Sasa hapa baadhi ya majirani ambao waliwahi kufika katika eneo la tukio wanaelezea jinsi ilivyokuwa.
Moto ulikuwa umeanzia chumbani kule. Sasa ulipoanza kule chumbani kwa mzee, moshi pia ukawa umeshaanza kutanda. Tulikuwa tunawaza kwanza, yani kwa muda huo tuanze kutoa vitu. Sasa kwenye kutaka kutoa vitu tukawa tunashauriana, sasa inakuwaje, tusaidiane, maana tulikuwa watu wachache kama labda watano. Wakati sasa tunataka tuingie ndani kwanza kutoa vitu, moshi sasa ukawa umeshatanda na unakuta sasa huoni kule mbele. Kwa hiyo tukachukua sasa jukumu la kwanza kuwatafuta fire. Tukapiga hiyo namba 114. Baada ya kupiga hapo ndio wakasema bwana, tuko njiani tunakuja. Ila kusema kweli hawakuchelewa, ilichukua kama dakika 5 hivi wakawa wameshafika.
Ilikuwa ni saa ngapi muda huo?
Kusema kweli kwa muda ule ilikuwa kama 2:30 hivi. 2:30 mpaka 3. Alikuwa mdada wa kazi pamoja na mtoto ambaye alikuwa na matatizo ya akili. Sasa wakati tunaingia, yule msichana alikuwa ashatoka nje na yule mtoto alikuwa yupo mle mle ndani, yani moshi sasa umeshatanda. Mimi nikafanya jukumu la kumtoa sasa. Nikawa nimemtoa nje. Chanzo cha moto ni short ya umeme, maana yake tulikuwa tunasikia cheche kule kama za umeme chumbani sasa. Wakati ndio mwanzo tunaingia ni short ya umeme. Sasa tujajua ni kitu gani ambacho ndio kilipuka kule, ila ni kifaa cha umeme au umeme wenyewe au kitu chochote, lakini ni short ya umeme ndio.
Lakini pia kwa upande wake kamanda wa zimamoto na uokoaji hapa anaelezea jinsi tukio hili lilivyokuwa, lakini pia chanzo cha moto huu ni nini, lakini changamoto kubwa ambayo inawafanya wao kushindwa kufika kwa wakati pia anaelezea hapa kama anavyozungumza kamanda wa zimamoto na uokoaji.
Lakini kulingana na hali halisi ya material yaliyokuwa yanaungua au nature ya material yaliyotumia kujenga nyumba hii, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuzima ule moto kwa haraka sana. Utahitaji kutumia material mengi au maji mengi kuweza kuzima. Kwa hiyo gari lilipambana kuzima, lakini baadaye wakaishiwa na maji, wakafuata tena maji, lakini bahati mbaya mpaka sasa tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunaudhibiti moto huu na kuuzima vizuri. Lakini kulingana na hali halisi ya material iliyotumia kujenga nyumba ni mbao. Ukiangalia pia ndani kulikuwa na signboard ya ambayo ni rahisi sana kushika moto, ambaye kwa haraka haraka ni rahisi kusambaza moto, lakini pia kuzima kwa haraka haraka ni ngumu kidogo. Kwa hiyo bado askari wetu wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunadhibiti huu moto na kuhakikisha kwamba umezima vizuri na usisambae kuleta madhara kwa maeneo ya majirani hapa.
Kwa jitihada zenu, kipi ambacho mmefanikiwa kukiokoa?
Kwa sasa bado hatujaweza kupata tathmini ambacho tumekiokoa mpaka sasa, sababu bado jitihada za kuzima bado zinaendelea, lakini mpaka sasa hivi hakuna kilichookolewa, ingawa tuna kilichokiokoa zaidi naweza kusema labda ni nyumba za jirani tunaenda kudhibiti, tumeweza kudhibiti usisambae kuelekea kwenye nyumba za jirani. Hapakuwa na watu ndani, maanake tayari watu walishaona moto wakawa wametoka wakatoa taarifa, na ndio maana askari wetu walikuwa. Kwa hiyo hapakuwa na mtu alikuwa ndani, isipokuwa inaonekana hii nyumba ilikuwa ni ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Babati, ambayo kwa sehemu kubwa upande wa chini kule ndio kulikuwa na watu wanakaa, lakini upande wa juu hapakuwa na watu wanakaa. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa ndani. Changamoto mara nyingi ni visima vya kujazia maji au sema fire hydrants, kwamba zipo mbali. Sehemu ya kujaza maji ni mbali. Ingekuwa jirani hapa tungeweza kupata maji kwa urahisi na kuweza kuendelea kuzima moto kwa haraka sana. Na gari lile lina uwezo wa kubeba lita 4000 za maji na lita 500 za kemikali maalum ya kuzimia moto. Kwa hiyo kwa pressure iliyotumika ilikuwa ni ilichukua almost kama dakika 10 maji yale yameshaisha, kwa sababu inategemea moto utakuwa katika hatua gani. Kwa hiyo kwa pressure iliyotumika ilitumika kama dakika 10 maji yale yakawa yameshaisha. Kwa hiyo ikabidi wafuate maji tena ambaye kidogo ina umbali wa kilomita kama 10. Ndio.
Kwa tukio kama hili tulitegemea labda kungekuwa na gari zaidi ya moja kwa ajili ya kuja kuzima moto.
Ndio.
Vipi hali ya magari ya zimamoto katika mkoa huu wa Manyara, hasa wilaya ya Babati?
Katika mkoa wa Manyara tuna gari moja la kuzima moto kwa hili ambalo mmeliona ndilo linalofanya kazi mkoa mzima. Kwa hiyo tuna changamoto ya magari, lakini bado serikali yetu tunaamini kwamba wanapambana kuhakikisha kwamba tunapata magari ambayo sasa mengi inaweza kutusaidia. Lakini tungekuwa na magari zaidi ya moja, pengine tungeweza kufanikiwa zaidi ya hapa ambapo tunaweza kufanya. Na wito wangu kwa wananchi ni kwamba kwanza kuhakikisha wanatoa taarifa mapema, kwa sababu naamini wangetoa taarifa mapema pengine tungeweza kuwahi katika zile hatua za awali na tungefanikisha kuzima kwa haraka sana bila kutumia maji mengi.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba taarifa walichelewa kutoa. Kwa hiyo tumechelewa kufika, hivyo tukakuta moto katika hatua ambaye tayari imeshakuwa stage ya 4 ambayo tayari ni kubwa zaidi.
Sote tumeshuhudia hapa wakati moto unaendelea kuwaka, kuna mtu alitaka kujaribu kuingia ndani ili moto bado unawaka.
Ndio.
Ni nani yule, labda pengine sababu nini alikuwa anataka kufanya vile?
Baada hatujamhoji vizuri, lakini kwa haraka haraka kwa taarifa ya awali tunasema ni kwamba ni mmoja kati ya mkazi ambao alikuwa anakaa katika sehemu ya nyumba hii. Kwa hiyo kilio chake kubwa anasema kulikuwa na document ziko ndani. Kwa hiyo analia kwa anatamani sana kuingia ndani kuokoa zile document, lakini katika hali ya kawaida hali kwa sababu inaonyesha kwa haraka haraka inaonyesha kwamba moto umeanzia katika upande ule ambao anataka kuingia. Katika hali ya kawaida tunaweza kumzuia asiingie ndani kwa sababu zile document hawezi kuzipata tena.